Leo tumepata tukio baya la ajali ya gari ya abiria iliyokuwa inatoka eneo la Izimbia kuja Bukoba mjini. Ilipofika katika mteremko unaokuja katika eneo la Kietema, ikawa imepata shida pale, gari ikawa imeanguka. Tumepata majeruhi kadhaa, lakini na vifo kadhaa pia. Mpaka sasa tunavyoongea tayari kwenye wodi zetu tunao wagonjwa 19 wanaoendelea na matibabu. Wagonjwa kadhaa bado kwenye jengo la upasuaji wakiendelea kupata huduma, lakini wengine wagonjwa 13 bado wako mawodini wakiendelea kupata huduma. Mimi niendelee kushukuru kwamba huduma wanaendelea kuzipata vizuri katika maeneo haya ya hospitali, lakini pasa pale kwenye eneo la ajali baada ya kutokea pale hospitali yetu ya wilaya ya Bukoba vijijini, kwa maana hospitali ya Bujunangoma, hospitali ya wilaya, tunawashukuru sana, wametoa huduma kwa haraka, huduma ya kwanza kule. Lakini shukuru sana jeshi la polisi, baada ya kutokea vile wameendelea kusafirisha wale wagonjwa vizuri kwa haraka kuwaleta kwenye hospitali yetu ya mkoa. Nashukuru hospitali ya mkoa kuwapokea vizuri na kuendelea kuwahudumia. Kwa kweli kwa upande wa huduma, huduma imepatikana vizuri na inaendelea kupatikana vizuri. Madaktari na wahudumu wote wa afya hapa wako bize, kila mmoja kwa nafasi yake akiendelea kuwahudumia wagonjwa waliopo. Tunashukuru kwamba wanaendelea vizuri na dawa zinaendelea kutumika vizuri, wagonjwa wataendelea kupata nafuu na Mungu ataendelea kuwasaidia. Lakini kwa upande wa vifo pia, mpaka asubuhi wakati ajali inatokea kwenye eneo la ajali, kulikuwa kuna vifo vya watu wawili. Lakini kwa wagonjwa waliokimbizwa kuletwa hospitali huko vifo vimeendelea kuongezeka na mpaka sasa kuna vifo vya watu 6 mpaka jioni hii. Naendelea kuomba kwamba hawa waliopo pia hali zao zinaendelea vizuri, najua wataendelea vizuri na madaktari kwa kweli wanaendelea kuwahudumia sana. Naendelea kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuboresha huduma ya afya katika maeneo yetu, kwa sababu tunapata dawa za kutosha, wataalamu wako wazuri, na ndio maana huduma inaendelea kutolewa vizuri. Na kwa kweli na hata ndugu wanaokuja kuhudumia wagonjwa wanakiri kwamba wagonjwa wao wanapata huduma vizuri, na tuendelee kumwomba Mungu kwamba afya zao zitaendelea vizuri na watarejea katika majukumu ya kawaida.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.